Katika habari ambazo zimezua hasa mshangao mkubwa, lakini pia kuwa gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia hata katika majukwaa mengine huko, ni kumuhusisha mwanaume mmoja raia wa Italia ambaye anaaminika kuwa ni mtu wa kwanza kabisa duniani kukutwa na virusi vya homa ya nyani, virusi vya Corona pamoja na maambukizi ya virusi vya ukimwi, tena vyote katika wakati mmoja. Wataalamu wanasema kwamba ni nadra sana kupata mgonjwa mwenye COVID-19 pamoja na homa ya nyani kwa wakati mmoja, na hakuna mfano unaojulikana wa mtu kugunduliwa kuwa na maambukizi yote matatu kwa wakati mmoja. Mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 36 amerejea hivi karibuni katika taifa la Marekani akitokea Hispania, ambapo ndani ya wiki moja mara baada ya kurudi alipata dalili ambazo ni pamoja na homa, koo, maumivu ya kichwa, lakini pia kuanza kuona vipele visivyokuwa vya kawaida kwenye mikono na mwili wake, na hiyo ni kwa mujibu wa mashirika ya habari kutoka katika taifa la Marekani. Bado haijajulikana hasa ni lini alipata maambukizi hayo katika kila kirusi, lakini imeaminika kwamba ni ndani ya muda wa hivi karibuni tu, huku rekodi zake zikionyesha kuwa alikuwa ametibiwa kaswende katika mwaka 2019. Mwanaume huyo alilazwa katika hospitali moja Italia na kutibiwa homa ya nyani, COVID-19 pamoja na kuanza rasmi kumeza dawa za kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi.